Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa tamasha la chakula cha asili ya watu wa Makunduchi lililofanyika katika uwanja wa Makunduchi, amefahamisha kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara yake ina lengo la kuendeleza tamaduni, mila na silka kwa lengo la kukuza utalii nchini.
Kuna chakula kimekuwa kimepotea kwa wingi ndani ya Zanzibar. Nawaomba sana mboga za aina 27 ambazo zinapatikana hapa Zanzibar zirejeshwe haraka iwezekanavyo, ili wakulima wakawaonjeshe hawa wageni wanaokuja kutembelea ndani ya visiwa vyetu.
Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Chumu Kombo Khamis amefahamisha kuwa ipo sababu ya kuendeleza na kukuza tamaduni zote zilizopotea katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Tutakuwa ni mabalozi kwa zile sehemu ambazo kwamba kwa mfano kama kule Pemba haya matamasha hatuyaweki rasmi. Kupitia tamasha hili tutakuwa ni mabalozi, tukifika kule tutawashajisha wananchi tufanye kama hivi, kwa sababu na kule watalii wanakwenda.
Mkuu wa Wilaya ya Kusini ndugu Idrisa Kitwana amesema kuwa elimu zaidi inahitajika kuhamasisha wananchi juu ya kuendeleza mapishi na ulaji wa vyakula vya asili kwa lengo la kuitangaza Zanzibar katika mataifa ya nje.
Kiwe kitaifa zaidi. Na ombi langu pia kwamba hata hawa ambao watafanya hiyo festival ya kuonesha kwamba kuna festival ya kuonesha hayo vyakula vya kimataifa, maana yake isije ikafika pahali vyakula vyetu vikawa visionekane.
Mapema Naibu Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan amesisitiza wananchi kuendeleza utamaduni wa Mzanzibari hususan wa vyakula ili kuweza kutengeneza ajira.
Mahoteli haya ambayo yako yanatuzunguka yako Zanzibar, uwezekano wa kuonyesha na kutangaza vyakula vyetu ndani ya mahoteli na vikatumika, kwa sababu uzuri ni kwamba sisi vyakula vyetu licha ya kwamba ni chakula tu, lakini kina component ya afya ndani.
Katika risala yao, ndugu Al Khatib ameomba ushirikiano kati ya wanakamati wa Makunduchi na serikali ili kuendeleza tamaduni ndani ya kijiji chao. Vyakula mbalimbali vya asili ya watu wa Makunduchi vilipikwa na kuliwa katika tamasha hilo. Nikiripoti kutoka Makunduchi, mimi Mgeni Ali wa ZBC.